Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea maudhui ya darasa zinazohusiana na masuala ya tiba zetu za asili. Iwapo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika video ya leo nitakufunza na kukuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa itakayoweza kukusaidia kwa ajili ya kuweza kuvuta wateja katika biashara yako. Kwa wewe ambaye una biashara, hususan kama biashara za duka, una hoteli, una mamalishe, una bajaji au gari, aidha biashara ya namna yoyote ile, basi hii dawa kwa namna moja ama nyingine huweza kukusaidia katika swala la kuwavuta wateja katika biashara yako. Lakini ushauri wangu kwamba kabla hujaitengeneza hii dawa kwa ajili ya kuweza kuwavuta wateja katika biashara, kwanza peleleza katika eneo hilo ambalo kuliko na biashara yako au biashara yako hiyo ambayo unayofanya. Je, hiyo biashara ambayo wewe unayofanya kuna mchafuko wowote upo unaotokana na masuala ya kichawi? Bi maana huenda biashara yako ikawa imefungwa, biashara yako huenda labda ikawa imeingiliwa na tatizo lolote la chuki za binadamu akaingiza uchawi. Kwa hiyo tazama biashara yako, kama kuna kifungo basi inabidi kwanza ukifungue hicho kifungo, na kama kuna uchafu wowote ambao umechafua biashara ile, bi maana uchafu wa kichawi, basi kwanza uondoshe huo uchawi. Au kama kuna giza katika biashara yako, kwanza liondoshe hilo giza. Baada ya hapo kuondosha hilo giza, kuondosha huo uchawi, kuondosha vifungo, ndipo sasa utengeneze dawa ya uvuto wa wateja. Wewe usikurupuke tu kutengeneza dawa kwa ajili ya uvuto wa wateja ikiwa biashara yako ina kifungo, ina giza na ina uchawi ndani yake. Kwa hiyo kwanza ondosha hivi vitu vinavyozuia, alafu kisha ndipo utengeneze dawa ya kuita watu. Kwa hiyo wewe natakiwa ufanye hivyo vipengele ili kwanza utengeneze mazingira ya kuweza kuwavuta wateja, ni kuondosha athari kwanza au madhara yaliyopo katika biashara yako. Hilo ni jambo la msingi na la kwanza. Baada ya hapo sasa ndipo utengeneze hii dawa ambayo mimi nakupa somo lake kwa leo. Dawa yenyewe kuna vitu muhimu, vitu visivyopungua vitu sita ambavyo natakiwa wewe uanze kuvitengeneza au uanze kuviandaa ili kuweza kuitengeneza hii dawa yako ya kuvuta wateja katika biashara. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo inabidi uvipate. Baada ya kuvipata ndipo utengeneze dawa yako hii ya kuwavuta wateja katika biashara yako. Kitu cha kwanza, tafuta dawa inayoitwa makusanya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho wewe unatakiwa uanze kukitafuta, basi tafuta dawa ambayo inaitwa makusanya. Na kitu cha pili, andaa kitezo au chungu. Andaa kitezo au chungu. Kitezo ni kile ambacho kinachochomewa ubani au manukato ya namna mbalimbali. Kuandaa kitezo au chungu, kimoja wapo kikipata itakuwa ni vizuri. Kitu cha tatu, andaa dawa moja inayoitwa mwita, dawa ambayo inaitwa mwita. Na kitu cha nne, dawa moja ambayo inaitwa muosha fedha au kwa lugha nyingine wanaita mfedha fedha. Dawa ya tano, tafuta dawa ambayo inaitwa mvumo, dawa ambayo inaitwa mvumo. Na kitu cha sita nacho ndio cha mwisho katika maandalizi ya hii dawa yetu, basi tafuta mafuta ya Gift of Zanzibar. Haya ni manukato ambayo yanaitwa Gift of Zanzibar. Baada ya kukamilisha vitu vyako hivi sita, sasa ambacho unachotakiwa kukifanya, utachukua makusanya, utachukua mwita, utachukua muosha fedha, utachukua mvumo na Gift of Zanzibar. Vyote hivi utachanganya kwa pamoja. Yale mafuta utayafungua, utavuruga na hizi dawa zako, bi maana utachanganya hizi dawa kwa kutumia mafuta ya Gift of Zanzibar. Utegemea na uwezo wako. Kama uwezo wako uko vizuri, basi uweze kuchukua hata chupa 10 za mafuta ya Zanzibar ukayafungua na ukayaweka katika hiyo dawa yako, ili ipate dawa yako kuloaloa vizuri na haya mafuta ya Gift of Zanzibar. Kama uwezo wako ni hafifu, basi vichupa viwili vinaweza vikatosheleza, na pia hapo hutegemea na wingi wa dawa ambayo unakuwa umeipata. Matumizi yake sasa, katika hichi kitezo au hichi chungu nilichokwambia, utakuwa ukiweka moto, na ukishaweka moto unachukua hii dawa yako unakuwa unachoma asubuhi na jioni. Ukiona mazingira labda yamekubana sana katika swala la uchomaji wa asubuhi na jioni, basi kutwa mara moja. Hakikisha unafanya kwa kila siku kuichoma dawa hii katika eneo lako la biashara. Kwa wewe ambaye unayeona biashara yako, mathalan unataka kuuza gari lakini gari haliuziki, unataka kuuza kiwanja, kiwanja hakiuziki, unataka kuuza nyumba, nyumba yako haiuziki, basi hii ni dawa ambayo itakusaidia kwa ajili ya kuvuta wateja. Usipuuzie wala usidharau. Hivi ni vitu ambavyo tumeweza kuvifanyia kazi na tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri sana. Si ubabaifu wala ubabaishaji tu, isipokuwa hizi ni dawa za asili ambazo ni dawa za mitishamba. Wenzetu kama Wachina, Wahindi ni dawa ambazo wanazizingatia sana kuliko sisi ambao ni wa Afrika. Wanazizingatia sana. Ndio maana ukiangalia Wahindi, ukiangalia Wachina, wana dawa za asili asilimia kubwa sana katika swala zima la matibabu wanayofanya wao. Kwa hiyo na sisi tuchukue hii nafasi na fursa ya kuweza kuzingatia dawa zetu za asili. Maana imekuwa ni desturi kwetu sisi, mtu anayetumia dawa za asili huonekanika labda ni mshirikina, huonekanika ni mtu wa ajabu, huonekanika sijui ni mtu wa design gani. Ikiwa hata hivyo vitu ambavyo tunavyovitumia mahospitalini chimbuko lake linatokana na vitu vya mitishamba. Mimi na wewe tumekulia kutokana na asili ya mitishamba. Kwani enzi za mababu na mababu huko nyuma palikuwa hakuna hospitali ya aina yoyote ile, isipokuwa tulikuwa tukitumia mitishamba kwa asilimia kubwa sana. Hatuzuii kwenda hospitali, la hasha, isipokuwa kwamba mitishamba nayo iweze kuthaminiwa kama inavyothaminiwa tiba zinginezo zinazofanyika kisasa. Msiwe mnatutafsiri tofauti kwamba mitishamba ni imani za kishirikina, si imani potofu, mtu anatumia mitishamba anaonekana kama mtu wa ajabu. La, haipo hivyo. Kwa hii ni njia nzuri sana kwa ajili ya kuweza kuvuta wateja katika biashara yako. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani maoni yako ndiyo yatakayotupa mwongozo na njia thabiti ya sisi kufanya maandalizi ya darasa zetu kupitia chaneli hii ya Dimmo TV. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba za namna mbalimbali, dawa za mitishamba, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia mahitaji yako yote haya ya msingi. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalimu Kombo. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.